Na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 17 mpaka ule wa 20. Niwatangulie kusoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tufahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Lakini mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni
Wema wako Bwana wangu, nitasifu popote. Ewe Roho, nifundishe kukupenda daima. Daima, daima, nikupende daima. Daima, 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 nikupende daima. Baraka zako napata, Bwana nakuimbia, ewe Roho, nifundishe kukupenda daima. Daima,
Hakika wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Sifa hizi Mungu unastahili wewe, nasi tunakurudishia katika patakatifu pa patakatifu pako, maana ni wewe Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunanyenyekea asubuhi ya leo katika kichwa chako e Kristo, tukitamani ukatufundishe, tukitamani tukaendelee kukusikiliza, tunatamani tukakutane na uwepo wako kwa namna ya pekee, kwa namna nyingine, kwa viwango vingine. E Bwana, tunakukaribisha Mungu ukahudumia watoto wako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu, ukatufundishe mwenyewe, nami ukanitumie kama chombo tu kufikisha kile ambacho Mungu watoto wako wanatamani kukisikia, watoto wako unatamani wavuke kutoka eneo moja hata nyingine. Haleluya! Yesu ni mzuri. Amen. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nani amejiamsha leo? Nani amejiamsha? Naomba tupunge mkono uliyejiamsha. Tumeamshwa, si ndio eh? Tumpe makofi Mungu wetu. Si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mama mimi ni mwinjilisti amenitambulisha kwenu, mimi ni ndugu yenu, ni mwenzenu, lakini kwa leo Mungu ametupa nafasi ya kukaa na kujifunza au kukumbushana kwa habari ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ni ushukuru Diocese kwa kuweka masomo haya. Kikweli wangesema waendelee na ratiba ya kwao, si ndio eh? Lakini wakasema hapana, katikati ya ratiba za kwao waweke somo hili ili waumini tuendelee kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kanisa, mchungaji pamoja baraza zima, mwinjilisti, kwa kuweza kuipa nafasi somo hili kwa mwaka huu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna mtu mmoja, kuna mahali kupitia masomo haya yatamvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asipewe sifa. Basi pasipo kupoteza muda, ninaomba ni tuendelee na somo kama jinsi ambavyo tulijifunza wiki moja iliyopita, kwa maana kwamba tulianza kujifunza kuona tunaposema elimu ya afya ya akili tunamaanisha nini. Tulijifunza, si ndio? Sitaki kurudia sana kwa kile ambacho tulijifunza wiki ile iliyopita, lakini ninatamani tuende kwa summary fupi ili na kwa wengine ambao hawakupata waweze kuweza kupata kitu. Kwa hiyo tuliweza kupita kuangalia tukisema afya tunamaanisha nini? Afya ni ile hali ya utimamu, hali ya utimamu au ukamilifu wa kimwili, kiroho na kiakili. Lakini pia tunaposema afya ya akili ni ile hali ya ustawi wa kihisia, kifikra, kijamii inayomwezesha mtu kutambua uwezo wake na kukabiliana na changamoto za kawaida za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale mtu unajiuliza, wewe unapokutana na changamoto unazikabili vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunakabiliana vipi na changamoto? Kila mmoja ni shahidi kwa maisha yake, lakini tutaenda kupita na kuweza kuona tunapoona mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, ina maana ni mtu ambaye amefika mahali ameshindwa kuzibeba, ameshindwa kukabiliana nazo. Mwisho wa siku hali imezidi kuwa mbaya kiasi cha kwamba ameshindwa kuona kupata hatua au kupata mwafaka wa zile changamoto anazozipitia. Kwa mtu mwenye afya nzuri ya akili huwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, kudhibiti hisia zake na kujenga mahusiano mazuri na watu wengine.
Tujiulize mahusiano yetu na watu wengine yakoje. Usije ukajikuta wewe ni mtu wa kujichimbia mwenyewe, wewe ni mtu wa kuwa kipeke yako peke yako, huna mahusiano na wengine. Tunaona ni changamoto, eh? Ukiona mtu katika mazingira hayo ujue tayari kuna tatizo mahali. Kwa hiyo tunatamani kuwa na afya ya akili iliyo timamu ili iweze kutusaidia kuweza kuendelea na maisha yetu ya kila siku. Kwa uchache sana tuliweza kuona, na katika jamii yetu tunaona kwamba hawa watu ambao tunaita wenye magonjwa ya akili, mara nyingi mtizamo wetu kwenye jamii uko hasi. Uko hasi nikiwa na maana kwamba kwanza tunawaita, kuna wengine wanaita vichaa, si ndio eh? Yule kichaa. Bahati mbaya sana siku hizi na wamama unafika mbali unasema kichaa wewe. Hivi tushakufikiria eh? Na kichaa hawezi kuwa kichaa peke yake. Lazima kuna generation. Wewe mama mwenyewe, si ndio eh? Tusiende huko. Lakini hayo ndo moja ya majina ambayo tunawaita hawa watu. Lakini kumbe ni watu ambao ni kwa namna ambavyo wameshindwa kukabiliana na changamoto zile za kwake za maisha ya kila siku, au za kutokana na kazi au kutokana na afya, amefika mahali hawezi kuzibeba. Mwisho wa siku amekujikuta amepata shida zaidi. Hivyo ni watu ambao wanaonekana hawana thamani kwenye jamii. Mara nyingine hata tunafika mahali ya kuficha vitu vyetu, si ndio? Atapita hapa, atapitia. Lakini kumbe kuna mahali tulitakiwa tumsaidie. Sasa katika juma hili ambapo tunatazama magonjwa ya akili au changamoto za akili, tunaona kwamba haya ni mabadiliko yanayoweza kuathiri kazi, mahusiano, masomo na uwezo wa mtu kuendesha maisha yake ya kawaida. Lakini katika wiki hizo tuliweza kuona magonjwa kadhaa ikiwemo schizophrenia. Tuliweza kuona mtu mwenye schizophrenia ni mtu ambaye ameathirika kihisia, lakini pia hata uwezo wake wa kuweza kutambua vitu. Mwingine atakwambia ninaona kitu fulani ambacho wewe uliyeko pamoja naye hukioni, si ndio jamani? Tulienda kwa undani mkubwa, lakini pia tukajifunza ni kwa jinsi gani. Tuliona ni watu wanaoweza kujitenga na jamii, ni watu hawana hamu na maisha. Mwingine anaweza akawa anaongea visivyoeleweka, lakini pia kuwa ni mtu ambaye anaweza kulala sana. Lakini pia ni watu ambao wanakuwa na wanapunguza, tunaita anapunguza uwezo hata wa kazi zake za kawaida anakuwa hawezi kuzifanya. Lakini tuliona matibabu yake, si ndio jamani eh? Lakini pamoja na schizophrenia tuliweza kujifunza kwa habari ya sonona. Wengine wamezoea kuita stress, wengine wanaita depression, si ndio eh? Tuliona katika maana hile kwamba na yenyewe ni hali ya huzuni ya muda mrefu. Huzuni inaweza kampata, lakini inapokuwa ya muda mrefu, umepata huzuni, umekabiliana nayo vipi katikati ya kutoka kwenye hiyo huzuni? Swala sio huzuni kuja, lakini umetokaje kwenye hiyo huzuni? Bwana Yesu asifiwe. Katika maana hiyo pia tuliweza kuona dalili za watu hao ni zipi, na moja dalili tulisema ni kukosa matumaini au kukosa furaha, lakini pia kukosa usingizi au kulala sana, lakini pia kula sana au kupoteza hamu ya chakula. Lakini pia tulisema kujitenga na watu wengine. Mtu mwingine hata jumuiya haji, haoni kama ina thamani kwake. Kwa hiyo pia tusije tukajikuta tunawasontea vidole, wewe kwa nini huji jumuiya? Tujitahidi pia kuwafuatilia, si ndio eh? Unaweza ukajikuta mtu anasonona, inamla taratibu, hajaweza tu kufika mahali akaonyesha dalili kwa macho, ukaanza kumuona anatembea barabarani anaongea mwenyewe, na pengine hata amefika mahali hata nguo haina thamani kwenye mwili wake. Lakini ni hatua, ni magonjwa ambayo yanakwenda kwa hatua. Na tuliweza kuona visababishi vikubwa ilikuwa ni msongo mkubwa wa maisha, msongo mkubwa wa maisha au shughuli nyingi zinazomkabili, kupoteza wapendwa inaweza kusababisha hiyo sonona, lakini pia magonjwa sugu kama kansa, lakini pia matumizi ya pombe na madawa ya kulevya.
Na katika kipindi tulicho nacho tunaona matumizi ya pombe na madawa ya kulevya yamekuwa na nafasi kubwa ya kuharibu future za vijana. Tutaona mbele tunakoelekea vizuri. Lakini pia kwa nini sasa kifanyike kwenye swala zima la sonona? Tulisema ni kuepuka visababishi kama ambavyo tumeona, kama ni ishu ya magrupu yanayomsababisha mtu awe mlevi, lakini pia kukubali na kukubaliana na hali pale mtu anapopoteza mpendo wake. Tunatambua ni ngumu, lakini ni lazima tupokee ili turuhusu maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini pia tunashauri mtu aweze tujitahidi kupunguza hadi kuacha kabisa matumizi ya pombe, ili mwisho wa siku tuweze tukajikuta. Tunasema hivyo kwa nini? Tunajikuta kwamba pombe ni moja ya sababu ambayo inaleta athari kwa namna hiyo. Lakini pia tunashauriwa kwamba tuendelee kushirikiana na jamii, si ndio jamani eh? Na tuweze kuzungumza. Unapokutana na changamoto alafu ukabaki nayo mwenyewe. Kuna mtu nilikuwa naambia mahali, nikamwambia kwenye haya maisha hakuna jambo ambalo halina suluhu, si ndio eh? Umekutana na changamoto, rafiki yako wa kwanza kumshirikisha ni nani? Mungu, si ndio eh? Ukimwomba Mungu akakupa mtu sahihi mwingine, nenda kazungumze na fulani, nenda. Lakini wa kwanza awe nani? Nasema hivyo kwa sababu tumejikuta kuna watu hawana mioyo yao au vifua vyao vigandishi. Tunazijua freezer jamani, hazina uwezo wa kufanyaje, wa kugandisha. Pale unapomwambia tu, hujavuka hata kufika pale mlangoni, alishaeleza watu 70. Lakini ukianza na Mungu akakupa namna, akakwambia, pengine akalimaliza yeye tu, kwa sababu yeye ana uwezo wote, si ndio? Lakini kuna wakati anaweza akasema nenda kamuone Mama Msuya, si ndio? Nenda kamuone fulani, utakwenda na utapata msaada, kwa sababu ni maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa baada ya kupita kwa ufupi sana kwenye haya maeneo mawili ambayo tulijifunza wiki zilizopita, tunatamani tujikite leo kwenye magonjwa mengine au changamoto zingine za magonjwa ya akili. Na hapa tutakwenda kuangalia ugonjwa wa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa wanapata wasiwasi? Mtanidanganya, hakuna ambaye hapati wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapata wasiwasi, lakini hizo wasiwasi zinatofautiana, si ndio? Wasiwasi inapokuwa kubwa ndipo linapozalika tatizo. Lakini unapopata wasiwasi ile ya kawaida na ukapata namna ya kutoka kwenye hilo eneo, hiyo ni kawaida, tunaita physiological changes ya mwili wa mtu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapati wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inategemea hiyo wasiwasi imekuwa kubwa kiasi gani cha kukuathiri wewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba hali ya wasiwasi wa kawaida na sehemu ya maisha kama nilivyosema, lakini wasiwasi ikizidi huathiri maisha ya kila siku na unaweza kuwa tatizo ya afya ya akili kwa maana ya anxiety disorder. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Wasiwasi inapokuwa kubwa, imezidi, yani uwezo wako wewe umeshindwa kuihandle. Kwa hiyo hapo inaleta tatizo linaitwa anxiety disorder. Lakini watu wenye matatizo ya wasiwasi huishi katika hali ya hofu na tahadhari ya kubwa kwa muda mwingi, hata pasipo sababu ya moja kwa moja. Yaani unajikuta mtu kila wakati yeye ni ana sweat. Yaani yeye moyo wake unaenda mbio, si ndio eh? Hilo ni tatizo. Ukiona linazidi sana, chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ufupi sana tunaona ziko aina kadhaa za wasiwasi. Moja ni wasiwasi wa jumla, tunaita generalized anxiety disorder, wasiwasi wa jumla. Na unapata wasiwasi au woga kupita kiasi kuhusu mambo ya kila siku. Mambo ya kila siku. Lakini mtu akiamka tu asubuhi anasema leo itakuwaje? Leo itakuwaje? Yule mtu atanionaje? Umeona? Yaani yale maisha tu ya kila siku kwake yeye bado yani tayari ni changamoto amepata katika familia au katika kazi au katika afya. Lakini pia dalili za mtu mwenye changamoto hii ya generalized anxiety disorder au kwa lugha nyingine tunasema wasiwasi wa jumla, Yeye huchukua haraka mvutano wa misuli, kuchoka haraka, lakini pia anapata mvutano wa misuli, lakini pia hukosa usingizi. Yaani ni maisha ya kawaida kabisa, lakini anawaza kupita kiasi, anapata wasiwasi kupita kiasi. Na aina nyingine inaitwa ugonjwa wa hofu ya ghafla, panic attack. Hizi ni aina za wasiwasi, sawa jamani, eh? Panic attack. Sasa hapa ndipo kuna changamoto na inawapata watu wengi. Unajikuta mtu tu imetokea, kwa mfano labda unashikwa hofu ya ghafla inayoambatana na mtikisiko mkubwa wa mwili. Na hapa mtu anaweza akapata dalili kama mapigo ya moyo kwenda mbio, kutokwa na jasho jingi, kupumua kwa shida au kupumua kwa haraka kama nilivyosema, lakini pia kutetemeka, panic attack. Na inaweza ikaenda mbali zaidi kwa sababu inashika mfumo wa mwili. Huyu mtu anaweza hata mkojo ukamtoka au kinyesi kikamtoka. Ni wasiwasi, panic attack. Bwana Yesu asifiwe. Tushawahi kuona watu kama hawa jamani? Tunafundishana hivi ili isipokusaidia wewe itusaidie jamii zetu, na mwisho wa siku tutakuwa tukielekezana kwa kila changamoto ni nini kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu mwenye panic attack anakuwa katika hali hiyo, lakini pia kuna wasiwasi wa kijamii, social anxiety, ambayo yenyewe unaanza kuwaza fulani ananionaje? Yaani wewe tu mwenyewe, hivi leo nimependeza, watanionaje? Kuna ile ya kawaida, lakini inapozidi inafika mahali, kwa mfano kuna wengine mpaka kitendo cha kujiandaa tu akatoka ndani anaweza akarudi mara 30. Hana confidence, hajiamini kama yuko sawa, itakuwaje? Anarudi, anaenda anabadilisha na nguo nyingine. Hiyo ni social anxiety. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hofu kali na ya kudumu ya kuhukumiwa au kudhalilishwa au kuonekana mbele za watu. Kwa hiyo moja kwa moja inampelekea huyo mtu kupata hiyo hali inaitwa wasiwasi ya kijamii. Lakini pia aina nyingine inaitwa hofu maalum, specific phobia, hofu isiyo na mantiki ya vitu au mazingira. Kwa mfano mtu amekutana na nyoka. Ushawahi na nyoka jamani? Kuna wengine nyoka sio kitu cha kuogopa, wanajua namna ya kwenda nayo. Lakini kuna mtu mwingine akikutana na nyoka kwake yeye ni shida. Lakini pia kuna wengine hata kupanda ndege au kupanda basi, inawezekana ndege nikafika mbali, hata kupanda basi tu anapata shida. Kuna mwingine mpaka hata anaumwa. Lakini mwingine hata mbele za watu anatamani kusema kitu lakini hawezi, ana ile wasiwasi, watanionaje, labda utahisi mimi nitakosea. Lakini pia kuna wengine hata tunachukulia tu katika maisha yetu ya kawaida, labda amekutana na mtu fulani, kwake yeye anapata shida. Na hiyo yote tunaona kwamba mapigo ya moyo yanamwenda kasi, anasweti, anapata shaking, anatetemeka. Ni moja ya dalili kwenye hiyo specific phobia au hofu maalum. Lakini pia kuna wasiwasi wa kutengana, separation anxiety disorder. Hii mara nyingi inapatikana kwa watoto, lakini hata watu wazima. Kwa mfano, umempeleka mtoto mahali ukamwacha, anapata hii tunaita separation anxiety. Na sasa tunafanyaje? Utasema daktari, umetuambia hizo aina zote, then inakuwaje? Si ndio? Tunatamani kuona kinga na matibabu ya hawa watu. Kikubwa, kama mtu anakutana na hali hizi, hali hii ya wasiwasi, tunachoshauri awe ni mtu wenye mazoezi. Kwa nini tunasema mazoezi? Mtu anapofanya mazoezi anaupa ubongo wake hewa ya kutosha, tunasema anaruhusu hewa ya oksijeni na circulate vizuri kwenye ubongo, lakini pia inamfanya anakuwa fit. Lakini pia tunashauri kujishughulisha na shughuli za kijamii. Kwa mfano, Wiki hii wanaume wamekuwa na semina yao nzuri kabisa, mimi binafsi nimekuwa nikiifuatilia. Nzuri kabisa, na Mungu awabariki. Mwalimu, tunakushukuru sana. Ninaamini mbegu uliyopanda kwa wababa hawa haitapotea. Wababa, si ndio? Yes. Kwa hiyo hana nafasi ya kujishughulisha. Yaani akiitwa kwenye semina yeye anakula kona, wanasema watoto wa mjini. Akiambiwa leo tunajumuia, yeye anakula kona. Hana nafasi ya kujishughulisha. Kwa hiyo tunachoambiwa kwenye hawa watu au kuepukana na ugonjwa huu wa wasiwasi, tupende kusocialize, tupende kushirikiana na wengine, tupende kuona kushare, si ndio? Tupende kushare hata na watu wengine pale inapobidi kwa kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tujifunze yani kama unapataga hiyo hali, kwa mfano unapata hiyo hali ya wasiwasi, jifunze kujiona we ni wa thamani. Unajua wakati mwingine ile tu kitendo cha kutokujithamini inakuondolea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jione wewe ni wa thamani. Jione wewe kuwa ni mtu bora. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia pia hata katika neno la Mungu la asubuhi ya leo inatukumbusha. Mungu anatuambia kupitia Isaya, si ndio? Usiogope. Na unapokutana na changamoto hizi kumbuka, mwaka una siku ngapi jamani? Biblia ina usiogope 366. Kila siku ipo usiogope kwa ajili yako. Si unaona ni raha? Bwana Yesu asifiwe. Si ni raha jamani? Sasa tusiruhusu changamoto hizi za wasiwasi zikachukua nafasi kwenye maisha yetu. Lakini zaidi sana tuachane nazo, itupe nafasi ya kufikiria na kuona ni namna gani tunaweza kukabiliana na maisha ya kila siku. Lakini pia tupate muda wa kupumzika. Kuna wakati mwingine tunakimbizana sana. Je, ni lini umepata nafasi ya kupumzika? Kuna watu nilikuwa naongea nao mahali wakasema, "Dokta, mimi natamani masaa ya usiku ya kulala yangebadilika yote yakawa ya mchana." Huo ni ugonjwa. Yaani ilivyowekwa hivyo, tunatakiwa angalau mtu mzima kuanzia miaka 18 kwenda mpaka 30, kwenda mpaka 60, unatakiwa ulale sio chini ya masaa 8. Jiulize wewe unaona unalala masaa mangapi? Sasa amesema anampa mpenzi wake usingizi jamani. Kwa nini wewe usilale? Una changamoto, si ndio? Tutajifunza nini cha kufanya mbele ya safari. Kwa hiyo tunatakiwa tupate muda wa kufanyaje? Wa kupumzika. 60 na kuendelea masaa ya kulala, wale wenzetu wanaingia kwenye grafu nyingine. Kwa hiyo lazima muda wao wa kulala unaongezeka kiasi fulani. Lakini pia kujifunza namna ya kudhibiti msongo, lakini pia yako matibabu maalum ambayo Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote jamani? Yes. Yako matibabu maalum ambayo watu hawa wanapatiwa. Kwa hiyo tunashauri afike kwenye kituo cha kutolea huduma za afya na ataweza kusaidikika. Baada ya kuona wasiwasi, tutaenda kuangalia changamoto nyingine ambayo pia ina athari kubwa kwenye maisha ya binadamu, inaitwa bipolar. Hii Kiswahili chake hakipo. Yaani iko tu hivyo bipolar. Bipolar. Bi means two. Si ndio? Huyu mtu anakuwa na tunaita mood swimming. Anakuwa wakati mwingine anakuwa na furaha sana, wakati mwingine anakuwa na huzuni sana. Sasa jitafakari, pale anapokuwa na huzuni inakuwaje? Pale anapokuwa na furaha sana inakuwaje? Na nini kifanyike? Kwa hiyo tunaona kwamba wakati mwingine huingia kwenye huzuni kubwa na kukosa matumaini huyu mtu. Lakini pia wakati mwingine anakuwa na furaha iliyozidi na inampelekea kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Kumbe hivi vitu tunatakiwa tubalance, si ndio? Vikizidi sana, furaha ikizidi sana, changamoto. Huzuni ikizidi sana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa vibalance. Sasa mabadiliko haya yanaweza kuathiri kazi, yanaweza kuathiri masomo, lakini pia yanaweza kuathiri mahusiano, lakini pia maamuzi ya kawaida ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umekuwa katika hali hii na ukafanya maamuzi yasiyo sahihi? Wewe mwenyewe ni shahidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Dalili zake ni zipi? Dalili ya kwanza, katika kipindi ambacho mtu anakuwa na furaha iliyopitiliza au furaha kupita kiasi, mtu anaweza kuongea sana, anaongea sana, lakini pia matumizi makubwa ya fedha, furaha imezidi, sawa eh? Lakini pia kujiamini kupita kiasi, overconfidence. Lakini pia kutolala, lakini bado kuwa na nguvu. Unakuta mtu hajaweza kupumzika kabisa kwa sababu ya hali aliyonayo, lakini bado anaonekana mwenye nguvu. Sasa hiyo ni changamoto. Hizo ni dalili ambazo unapoziona ujue kabisa kwamba huyu mtu anatakiwa asaidiwe wapi. Lakini pia kwa yule mtu ambaye ana huzuni kupita kiasi, anapata dalili zipi? Katika kipindi cha huzuni kupita, mtu anaweza akaonyesha dalili gani? Anaweza kujitenga. Alikuwa ni mtu mhudhuriaji mzuri kwenye jumuiya, haji tena. Alikuwa ni mtu ambaye anahudhuria fellowship na semina mbalimbali kanisani, hayupo tena. Jamani, tutafutane. Mwambie jirani yako tutafutane. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta ni mtu alikuwa ni mwanakwaya mwenzenu mzuri tu, hayupo siku hizi, haonekani. Kwa hiyo tutafutane, tujuliane hali, mwenzetu vipi? Si ndio jamani? Maisha yasitufanye tukawa bize tukapotezana. Tutafutane. Kwa nini? Ina tabia, changamoto hii ina tabia ya watu kujitenga. Huzuni kupita kiasi, anajitenga. Lakini pia kukosa nguvu, hawezi, kila anachoshirikishwa hawezi. Lakini pia inakuwa ni hali ya kukata tamaa. Mtu huyu anakata tamaa, anafika mahali anaona yeye kuishi tena sio faida. Jamani, tusikate, tuwe na huzuni lakini isituzidi, si ndio? Lakini pia kupoteza hamu ya maisha. Anafika mahali anasema mimi afadhali ningekufa tu. Halo, bora kufa kuliko kuishi. Jamani, haya maneno si tumeyasikia? Tukiyasikia hivyo tusiyachukulie kirahisi. Huyu mtu anapitia wakati fulani mgumu. Halo, matibabu yapo jamani, sawa eh? Tunapokutana na watu wenye tabia kama hizi, au ni sisi wenyewe tuna changamoto kama hizi, tusaidiane tufike kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia familia ina nafasi kubwa ya kuwasaidia watu hawa. Lakini pia familia, marafiki, ili kuona namna nzuri ya kuendelea kumtia moyo na kumuondoa kwenye hali ile, ili kuruhusu maisha mengine yaweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo tunapokutana na watu wenye hali hizi, tuwe nao karibu, tuweze kujua changamoto ni nini, nini kilichomsababisha akawa kwenye hali ile, na baada ya kugundua hilo tuweze kumsaidia kutoka kwenye hali ile. Inawezekana ni huzuni imepita kiasi kwa sababu kaondokewa na wapendwa wake, tunafahamu, si ndio? Na ashukuriwe Mungu atupae kupokea na kuachilia. Hivi kuna mtu alishawahi kufikiria, sisi hapo wote tushafiwa, si ndio? Kwa namna tofauti tofauti. Ingekuwa unabakia na ile huzuni uliona nayo siku ile ya kwanza mpaka unapoenda kuzika, unaishi kwenye yale maisha. Leo hii tungekuwa tunatambuana jamani, tungekuwa tunakimbiana kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu anayetupa kusahau na kuachilia, si ndio? Tukijua kwamba sisi wote ni wapitaji kwenye hii dunia, hatuna mji udumuo, si ndio? Yes, na neema ya Mungu iendelee kutubeba. Hatuombi, lakini inapotokea mapenzi ya Mungu tunasema yatimizwe. Tuangalie changamoto nyingine ni ya kujiua. Tushawahi kusikia watu wanatamka, mimi nataka kujiua, mimi nitajiua. Ni nini? Kujiua ni hali ambayo mtu hufikia hatua ya kutaka kuondoa maisha yake kutokana na maumivu makubwa ya kihisia, msongo mkubwa wa mawazo na changamoto nyingine zinazomzidi uwezo wa kuzibeba. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto gani ambayo wewe umekutana nayo imekuwa ngumu, umeshindwa kuibeba wewe kama wewe? Je, umechukua hatua gani? Umefika mahali ya kufikiria kujiua, ya kufika mahali ya kuona kwamba huna thamani tena, ni mtihani umefeli kiasi kwamba unaona kwamba huwezi kuendelea? Hapana, tutaendelea kuona nini cha kufanya.
Kwa hiyo unapokuwa na wasiwasi, unapokuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi, umekuwa na hisia zilizozidi, umefika mahali ukaona kwamba huwezi tena, ikakupelekea kufikiria kutaka kujiua. Fikiria aliyekuumba jamani. Unajua wewe ni wa thamani, eh? Hebu jiangalie afu sema mimi ni wa thamani. Ndio tunasema usipojithamini wewe, hakuna mtu atakuthamini, si ndio eh? Usipojiona wewe ni bora, hakuna mtu atakayekwambia wewe ni bora, si ndio eh? Kwa hiyo tujifunze kujinenea mema. Na shetani unajua ni mjanja, eh? Shetani unalolitamka na yeye anapigilia hapo hapo msumari, anapiga muhuri hapo hapo. Si ulisema wewe ni unaelewa hicho kitu jamani? Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu ninaomba nisaidie, shetani anakumbusha. Kumbe kuna maneno uliyatamka mahali hujaweza kuyafanyaje? Kuyafuta. Kwa hiyo tutengeneze, tuwe na tabia ya kujinenea, tusijione ni watu wapweke au tukajiona watu ambao hatuna thamani. Kwa hiyo dalili ya mtu ambaye anataka kujiua, moja, dalili hizi zinaweza zikaonekana kwa macho kama kuzungumzia kifo mara kwa mara. Yeye anazungumzia kifo mara kwa mara. Lakini pia anajitenga na watu, lakini pia kukata tamaa na kubadilika ghafla kwa tabia. Ni mtu anayejiisolate tunasema. Kwa hiyo ni changamoto kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki cha huzuni mtu anapaswa, katika kipindi hiki ambapo mtu anakuwa na changamoto ya kufikiria kujiua, tunatakiwa kama jamii tumsaidie. Lakini pia kusikilizana, nimesema mwanzo, na kuhamasisha watu kutafuta msaada wa kitaalamu. Tunapokuwa na watu kama hao kwenye jamii zetu, tuwasaidie kuwapeleka kwenye vituo vya kutolea huduma, tuwapeleke kwa watumishi wa Mungu, wana nafasi kubwa sana. Lakini pia walimu wana nafasi kubwa kuwasaidia hawa watu kutoka kwenye hali hiyo ya kutaka kujiua. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa ufupi sana nitazungumzia kuhusu madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, na hapa tunaona, naamini mwalimu aliyepita, daktari aliyepita alizungumzia kuhusu pombe, si ndio? Lakini tunaona madawa ya kulevya ni kemikali au vitu ambavyo vinavyobadilisha namna ubongo na mwili unavyofanya kazi. Yaani ubongo na mwili unafanya vitu tofauti. Hizo ni madawa ya kulevya. Lakini baadhi ya watu huanza kwa majaribio, anaanza kwa rafiki, we kunywa moja. Wewe unakunywa moja? Bwana unaweza, piga mbili, piga tatu, mwisho wa siku unakuwa addicted, unakuwa ni mraibu. Na tunakujua kwamba kuingia kwenye pombe au kuingia kwenye madawa ya kulevya ni rahisi sana ukipata ile tunaita mob psychology. Lakini kutoka kwenye ile hali ni process. Na hapa ndipo watu wengi tunapokosea. Kikawaida tunasema tu unatakiwa kuacha. Tunajua jamani madawa ya kulevya, eh? Kuna pombe, kuna cocaine, kuna mirungi na vingine kama hivyo. Lakini ni mara ngapi tumechukua jukumu ya kuwasii na kuwatoa, kuwasababisha watu wengine wakatoka kwenye hali hizo? Na madhara ni mengi. Moja ya madhara ya kujikita, lakini pia addiction, uraibu. Unakuta mtu bila kile kitu hawezi. Kama ni pombe, yani bila yeye kunywa pombe. Na wakati mwingine watu wanakwambia na kunywa pombe kupunguza mawazo. Hivi unakunywa pombe kupunguza mawazo au unaongeza shida? Eh? Kwa sababu kumbuka, unapokunywa ile pombe ni kwamba unaahirisha tu matatizo kwa muda, na ukitoka kwenye ile pombe matatizo yanakuwa yameongezeka. Kwa nini? Unakuwa umeongeza gharama, umetumia hela, lakini pia inawezekana kuna madhara mengine ambayo umeyafanya kutokana na ile pombe. Acha, ataweza kupata shida nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tunashauri anapunguza taratibu, mwisho wa siku anafanyaje? Lakini yako matibabu maalum, kwa mfano kama hizi tunasikia sober house, kuna mat ambazo zote zinatoa matibabu maalum. Lakini pia tunashauri mtu kuendelea kufanya mazoezi kama nilivyosema, ili kuupa ubongo hewa ya kutosha, lakini pia inatukinga pia tusiweze kupata magonjwa mengine ambayo pia sio ya kuambukiza kama matatizo ya figo na kadhalika. Lakini pia tumrudie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema hivi, kwa nini kipindi hiki tuna magonjwa ya akili? Kwani haya magonjwa hayakuwepo zamani? Hapana. Kuna mahali pengine tumefanyaje? Tunakosea. Tumrudie nani? Ili maisha yetu yaweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na somo letu hili tunaongozwa na kitabu cha Petro ya kwanza, Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Naupenda sana mstari huu. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaomba tuandae maswali. Vitu ni vingi, hatuwezi tukapitia vyote, lakini kama kuna mtu atakuwa na swali tutapitia kupitia maswali, then tutakwenda kusaidiana zaidi. Neno la Mungu linasema katika Petro ile ya kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Sio tumtwike kidogo. Ni fadhaa gani inayokusumbua mpendwa? Tumtwike nani? Fadhaa zetu zote. Tena yeye hushughulika sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha sana. Yaani ukipata mtu anayeshughulika na mambo yako, yaani wewe unamwachia tu, alafu wewe unaendelea na maisha mengine. Alafu unajikuta unapata suluhu, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni kwa maswali. Huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Kwamba kuna wazee wetu ambao unakuta wanafikia mahali, ubongo wa binadamu ndivyo ulivyo. Kuna mahali ikifika ule ubongo unashinyaa, unashrink tunasema. Kwa zile seli ambazo zinauzunguka ubongo zinakuwa hazina uwezo tena wa kuruhusu hewa ingie, lakini pia na hata kufika mahali anashindwa kufanya maamuzi. Tunaita senile psychosis. Sio kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni wazee watarajiwa jamani, si ndio? Kwa hiyo tutambue kwamba huu sio kichaa, lakini ni ugonjwa ambao una matibabu yake kabisa. Na unapotokea wazee wetu wanakutana na hali kama hizo, tuwapeleke kwenye vituo vya afya, tuwapeleke kwenye vituo vya kutolea huduma, watapata matibabu. Lakini hiki sio kichaa. Lakini pia mama umesema vizuri kwamba inapobidi basi jumuiya yako, jamii inayokuzunguka waweze kufahamu, ili mwisho wa siku inapotokea huyu mtu amepitiliza mlango huu, wewe pengine huko ndani, basi tuweze kuweza kuona namna nzuri ya kusaidiana wakamrejesha nyumbani. Kwa hiyo sio ugonjwa wa kichaa, lakini ni mabadiliko ya ubongo kulingana na umri wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia hao wazee wetu, tukijua wazi kwamba na sisi tutafika huko siku moja, si ndio eh? Kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuishi nao, tusiwaone watu ambao ni hatari, tusiwaone kama ni watu ambao ni vibaka, ni watu ambao ni wasumbufu. Hapana. Na katika mahali ambapo huwa watoto tunachota baraka ni hicho kipindi. Sio kwamba hicho kipindi peke yake, lakini unapomhudumia mzee katika umri ule unachota baraka zako, sio za kwako tu, na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwenye nafasi zetu. Inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Mungu wetu, Baba yetu wa rehema, tunakushukuru mno kwa jinsi unavyotupenda e Bwana. Watoto wako hawa e Mungu, tazama wamekukimbilia wewe. Wamekuja mbele zako, wameona hawawezi kutoka vile walivyoingia e Bwana. Wanatamani wakutane na uwepo wako, wanatamani wakatue mizigo yao mbele zako Jehova. Ni nani wa kuwatua mizigo hii e Mungu? Ni nani wa kuwatoa kwenye changamoto walizo nazo Jehova? Wameona kwako ndiko kuna usalama, kwako ndiko kuna ujibu, kwako ndiko kuna kimbilio, kwako ndiko kuna uweza wako mbele zako Jehova. Moja moja, wa kike kwa kiume, kijana na mtoto e Bwana, baba yule, mama yule e Jehova. Mungu mtazame, Mungu msaidie. Wewe ni Mungu unayeshughulika sana na mambo yetu.
Umesema tukutwike wewe fadhaa zetu zote, tukutwike wewe mizigo yetu yote. Hawezi peke yao Jehova, hawezi peke yao Mungu wetu, hawezi peke yao Jehova Shama, Jehova ile, Jehova Nisi, Jehova Elohim, tunakutambua e Bwana.